Na siko peke yangu, nimepata kuona mashabiki walioko hapa Kasarani wakiwa wanaangalia angalia shughuli zinazoendelea hapa. Mambo mzima?
Poa sana. Niko mzima.
Ongeza sauti yako kidogo, Watanzania wapate kukusikia pia, Wakenya na Uganda.
Niko mzima.
Uko mzima?
Yeah.
Sawa. Nini ambacho hapa mashabiki huwa mnakifanya kwenye siku ya mechi, na mechi gani wewe binafsi unaikumbuka?
Yenye tunapendanga sana kama Gor Mahia kikuja huku, tunapendanga sana juu wako na mchezo mzuri sana.
Okay.
Na kulingana na changamoto yenye iko huku, naona wakicheza na venye field inakaa tunaweza penda tukuje huku.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Gor Mahia lakini mimi ni Shadi Owino.
Shadi Owino.
Yeah, my name is Shadi Owino.
Sawa sawa. Umetazama jana draw na umeona Kenya imepangiwa na timu gani?
Niliona, lakini niliona kile kwa hiyo venye wamepanga, sikuona pale vile.
Sawa sawa. Morocco yupo, DR Congo na Zambia. Wewe kama Mkenya unawakaribisha Waafrika wote hapa Kasarani?
Ya, wakuje juu sasa saa hii changamoto iko huku, tumetengeneza hapa iko bie, unaweza fika huku wachangamke.
Wachangamke.
Kila kitu iko, viti nini, mpaka wifi tumewekea hao. Wakuja wanaangalia boli ikiwa kwa TV, wanaangalia boli ikiwa direct.
Sawa sawa.
Ya, sasa wanaweza kuja juu kulingana na changamoto yenye iko, tumewekea field sasa iko sawa, lakini tujamaliza vile.
Mko tayari kwa CHAN?
Yeah.
Mko tayari kwa CHAN?
Kila kitu iko sawa, tuko tayari.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho kabisa, kama Mkenya, mnaona mkifuzu kwenda hatua inayofuata?
Haya, yeah.
Yes. All the best basi rafiki yangu.
Okay.
Asante sana.
Sawa.
Sawa. Haya, huyu ni mmoja wa wale mashabiki lakini pia amekuja kuangalia uwanja wake wa Kasarani siku ya leo. Wewe unasubiri nini hapo ulipo Mkenya? Changamka kuja hapa, endelea kufuatilia Bongo TZ FM ili kupata habari za kutokea hapa Kasarani.